Dozen Selection.
Stamina simkubali kiukweli.
Kwa nini haumkubali?
Acha. Mimi simkubali. Alafu unajua kitu ambacho kuhusu Stamina nilichogundua, hata nilipoongea kwenye ile interview ikaonekana kama unajua nilichogundua wabongo, unajua mimi sijui siwezi kuwa, unajua ndio nchi yangu, unajua ndio watu wangu. Lakini nikisha kugundua kwamba ushawahi kuona kuna watu ambao wanasikiliza, wanaangalia movie za nanili za Kihindi zimetafsiriwa Kiswahili. Una ule ufufu wao wanatafsiria. Sijui Aisha kwa bwana alisema hivi. Wale ndo mashabiki wa Stamina. Yaani wale watu ambao hata wanachokisikiliza wakielewi wanaaminishwa na wanapenda. Hivi hujawahi kuona mtu ambaye anakuambia mimi sitaki movie ambayo ina subtitles, mimi nataka movie inatafsiriwa na rufufu. Unajua? So siwezi kuargue na watu kama hao. Lakini mimi siwahitaji mashabiki wa Stamina kwenye career yangu. I swear to God.
Kabisa. You guys talk.
Atuongee, sio mshikaji wangu. Mshikaji wangu mimi ni Country, Young Killer, Young Lunya. Hata Ozu mshikaji wangu kuliko Stamina. Imagine.
Kwani kitu gani kilitokea?
Yaani nini story behind?
Basi hatuna vibe. Alafu nadhani yeye ndo alikuwa sababu ya simu tuchee kuvunjika.
Oh.
Oh.
So yeah, mimi simkubali Stamina, I swear to God. Yaani mimi simkubali.
Okay.
Kwani ni mbaya kusema ukweli?
Kwa no, umekuwa honest.
No.
Kwa hiyo inaonekana basi tokea.
Yaani simkubali. Yaani simkubali na kama shabiki yangu mimi anamkubali Stamina amenisnitch. I swear to God.